Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katika kijiji cha Mwakwenje, kata ya Inyala, halmashauri ya wilaya ya Mbeya vijijini. Kuna mtu alikuwa ameokotwa na vijana wa bodaboda akiwa eneo la msituni. Alikuwa anajikongoja akijaribu kuomba msaada, ila alikuwa hawezi kuzungumza kwa sababu kwanza alikuwa amefungwa mdomo pamoja na uso alikuwa amefungwa na kitambaa cheusi. Kwa hiyo alijikongojaje mpaka kufika kwenye kauchochoro ambako bodaboda alikuwa anapita akamuona? Inawezekana ni hiyo miujiza ya Mungu. Alitupwa saa ngapi? Mpaka sasa hatuna taarifa. Tuna taarifa za kwamba aliokotwa majira ya saa 3:20 mpaka saa 3:30 hapo, kwa sababu ndio taarifa tulizipata. Baada ya vijana hawa wa bodaboda kumuokota, wakampekua, wakamkuta mfukoni ana vitambulisho viwili. Kimoja ni kadi ya mpiga kura na pili ni kadi ya wanachama wa Chadema. Na kusoma ndipo wakakuta siku huo madaktari wanaendelea na vipimo na uchunguzi wa afya yake katika hospitali ya rufaa ya Mbeya. Jambo la pili, na niwaambie tu asubuhi hii tunapozungumza hapa, ndugu Mdude Nyagali ameingizwa theater. Sasa Kiswahili cha theater mtanisaidia. Chumba cha upasuaji. Kwa hiyo tunapozungumza hapa yuko theater kwa sababu baada ya vipimo vya CT scan madaktari bado hawajatuambia walichoona, lakini baada tu ya kupata vipimo vya CT scan kwenye kichwa, madaktari wamempeleka moja kwa moja kwenye chumba cha upasuaji. Labda kuna vitu wameona ambavyo wataweza kuvitolea kauli wao kitaalamu zaidi hapo hatua za baadaye. Rahisi kihivyo, alipofika RPC na RCO asubuhi, halikuwa tu jambo rahisi kwamba wamhoji. Lakini sisi viongozi wetu kule walipotupa taarifa, tukawaambia maadamu Mdude anaweza kuongea japo kwa shida, aeleze hayo machache ambayo anayafahamu, anayakumbuka, kwa sababu hatujui bado Mdude ana madhara gani. Si ajabu walioenda huko theater wakitoka akawa na matatizo makubwa baada ya upasuaji huo, kwa sababu ameumia kichwa, si ajabu akazuiliwa kusema. Kwa hiyo tukataka wangalau atoe yale maelezo ambayo kile chochote polisi wanachomuuliza kama anaweza kukisema au anakikumbuka basi aseme, ili polisi wasije wakasema amekataa kuhojiwa, kwa hiyo wanashindwa kuendelea na uchunguzi. Lakini la pili, mnaonaje kwamba kwa nini tusimpeleke nje ya nchi kwa ajili ya matibabu? Ni mapema sana kusema. Nimewaeleza ndugu waandishi wa habari kwamba tunapozungumza hapa ameingizwa theater baada ya vipimo. Huyu ni mtu ambaye hatujui tangu Jumamosi amepitia hali gani.
Subscribe MCL Digital.